Alright, hii ni kali tena. Hii ni kali tena tuliowaletea. Kutaka kufollow hii movie, follow YouTube kutumia hilo jina la hapo kwenye screen, au mawasiliano zaidi piga hizo namba tutapata online. So movie tumewaletea 2024 ni movie kali sana. Tunaanza story kama hii inaitwa Twins Mission. Tunaanza kama hivi unavyoona hivi. Kwa nini mnapiga kelele hivi? Leo nimekuja na mazuri hapa. So nataka tuwafanye haraka haraka juu hakuna muda wa kuharibu. Nataka kila mmoja nimpe kazi yake na namba. Namba moja nitamsomea namba, nitakuwa nawasomea namba. Kila mmoja nikimsomea namba anainua mkono juu. Anakuja anachukua kitu chake. Na kuna kitu niliweka hapa kimeenda wapi? Nimeweka wapi? Ya, ndo hii hapa. No wewe. Sawa, nataka kila mmoja nikimsomea nampa namba yake. Naanza na namba moja. Namba moja. Iko wapi? No, kaeni hapa kwanza, mnanisumbua akili. Ngoja niwache kwanza mjione. Msiwapigie kelele sana. Waseme DJ Mwamba mbona ana kelele sana. Sawa, ngoja tuone na macho, tutazame tu na macho tuone.
Namba achiel. Namba achiel Beatrice. Ndio msani. Namba ariyo Beverly. Awal ni letter B. Letter B. Edo. Graham Moston. Lion June. Lion Frank. Kubi.
Akapeana. Akapeana, akaita, akaita. Akaita, akapeana. Ngoja nichague kwanza hii. Hii. Sasa nitampa gani? Nitampa hii hii hapa. Mbona zote kama zinafanana? Mbona zinanichanganya hivi? Na mimi ndo nimepotea. Ngoja tu niwape hivi. So nataka kila mtu anakuja anafika. Uko wapi? Shika hii. Na wewe mwingine yuko wapi? Shika hii. Mbona kaka jina kananisumbua? Dogo Jafi yuko wapi? Eh? Shika hii buda kungunu wewe. Keviboy kushika hii kumbafu. Mwingine kuja shika hii kondoo wewe. Shika na wewe hiyo. Sasa hapa tumemaliza, kila mtu anakaa akuwe ready kwenye mission yake. Huyu ndio alikuwa wa mwisho. Sawa. Sasa tunataka kila mtu ajiandae kwenye mission hii. Tunaanza namna hii. Sasa mission yetu inaanza namna hii. Nataka niwape mission fulani.
Mwenye atashinda nampa ugavana, yani prefect. Sasa nataka niwape ramani. Hebu kujeni hapa niwape ramani wote.
Koro bi amiu raman.
Njooni hapa wote. Nataka niwape ramani. Kwenda kwenye huo msitu. Yaani nawatuma kwenye msitu. Mwisho mlete kenye nawaigiza. Mwenye ataniletea atakuwa na prefect ama yani ugavana. We, unaenda wapi? Kuja hapa. Sasa ramani inaenda namna hii. Mkuwe makini kabisa. Hapa kuna danger. Ukienda kushoto kuna danger. Huku kulia ndio kuna faa penye mnataka mwende. So nabidi mnielewe kabisa, yani kuwa makini na hii kazi nawapa hii. Nyinyi ni wadogo sana kwenye huo msitu, mtakiwa watoto wadogo waendepo, lakini mimi nimeamua kuwatuma tu. Naanza kuchora ramani. Wewe unaweza jua kushika ramani, yani unashika ramani, ukitazama ramani unaweza fahamu. Mnaenda namna hii. Na kushoto hapa kuna adui, yani kuna danja danja fulani, lakini kulia ndio sawa. Kama mwelewi niwaelekeze aje sasa. Ndio nawaelekeza mwelewi. Sawa, kama wewe umenielewa nitakuachia wewe ndio nitapatia ramani. Hebu angalia hapa vile inachora. Kuna sehemu imeandikwa danger. Msipitie hiyo sehemu. Imeandikwa hatari kwa Kiswahili, yani hatari. Msipitie kwa hiyo sehemu. Na kuna sehemu inafaa mwende, mtenda mtapata kuna kibao kingine fulani. Sasa mwende hapo na msikuwe wabishi sana kwenye kazi. Ni kazi ngumu. Shika ramani wewe, ndio naamini sana. Wewe mrefu sana. Nimewapa kwa siku ngapi? Nimewapatia tu hiyo kazi kwa siku mbili tu. Mkute mmerudi hapa wote. Wewe nani ananikanyaga hivi? Kumbafu. Na mwalikishe bana. Mnaangalia tena nini? Ona huyo ng'e. Sasa safari ilianza namna hiyo. Watoto wenyewe wachanga kabisa. Kwenda kwa msitu hatari. Ila mimi siwatishii hapo. Yaani ni danger kabisa kwa watoto wadogo hawa. Ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, tujaona bado venye kunaenda. Tutazame tu tutajua penye kunaenda, venye kunaenda hapo. Wani wache mtazame na macho yenu.
Hebu simama tuone pe tunaelekea, tusije tupotee ramani. Huyu binti mwerevu kabisa. Ah, kijana mwingine hapa anakuwa mbishi mbishi sijui aje. Unajua ramani inayosema tusiende huko, tupitie huku. Huko ndio njia yenyewe. Ah, wacha ubishi bana, ni huku. Ah, wewe nenda nini mwenye mnafuata au mwenye mnanifuata mnifuate. Ah, mimi niende huku ama niende huku. Ah, huyo nger naye. Twende huko basi. Sawa, ngoja tuone mwenye wameenda njia nzuri. Ndio naona kama wamejitawanisha wote sasa. Hapa inaonekana kuna wenye wameenda wamepitia njia mbaya, kukosa kusikikika, kusikiliza la mkuu, kuvunjika mguu yani. Sasa vijana wenyewe walienda. Naona hii ni kikundi cha kwanza cha mbishi, yule kijana mbishi hapa. Sijui kama aenda akaenda njia nzuri. Sijui ni wale. Ngoja tuone tu. Ah, mheshimiwa, naona hapa kumeandikwa hatari. Si hapa ndio mwalimu alisema tukipata pameandikwa tupitie huu mkono. Ama unaonaje? Ni hii yenyewe, hii ndio yenyewe kabisa hii. Hebu tupitie huku. Naona kama inaonyesha tunapitia huku. Kumbe wabishi wamepotea. Wenyewe wenyewe hawajui kusoma. Hawa walifundishwa wapi hawa? Hatari kabisa. Yaani wameingia hatari. Kwenye msitu utakiwi kabisa. Yani hapa wamekosea makosa kabisa yani. Naona hapa kuna kikundi cha yule binti mwerevu yule. Naona wenyewe pia wameshaingia msituni. Sijui kama watakutana. Naona kama wenyewe pia walipitia njia yao, lakini sijui kama mbele mbeleni hapa watakutana. Pia wameshaingia msituni na wale wameingia msituni. Sasa sijui nani watafanikiwa, kikundi kipi kitafanikiwa, cha kwanza ama cha pili hichi. Sasa hapa tumeingia kwenye kikosi kenyewe cha msitu. Tunaweza wafahamu huyu kama naona huyu tunaweza mfahamu kama nani? Magaidi wenyewe, kikosi cha msitu hicho sasa. Katumwa angalie kama kuna danger imeingia hapa ndani. Tunataka kufahamu kama kuna danger imeingia hapa ndani. Nasikia kama harufu harufu ya watu fulani hapo wameingia. Jitu mwenyewe. Jitu la msitu. Limewekwa msalabani, yani msalaba wa kijani inamaanisha msitu hao. Walinzi wa msitu. Tunaona hapa pameandikwa danger na majani ya rangi ya green, ya kijani yani. Na wenyewe naona pia wameweka msalaba wa kijani hapo. Hapo kuna kitu inamaanisha hapo hivi yani. Yani hapa tuambie magaidi wa msitu anaitwa Ng'ang'adoma. Yani kwa jina ni Eddie Star Boy. Cheki tu jitu lenyewe hilo. Tukirudi kwa boss wake ni mwaya waya ya umeme. Hebu mjitazamie sasa na macho yenu muone vita zenye ziko hapa. Ni noma. Ni noma. Ngoja niwache mtazame wenyewe. Jitazamieni wenyewe kwenye screen. DJ Mwamba apumzike kidogo. Ninywe maji kwanza. Jamaa alivyotazama akaona kama kuna danger kabisa hapa. Nimeona danger hapa.
Ah, macho yangu yanaona vizuri. Wewe nitazame vizuri. Naona kama kuna legend hapa hivi. Ah, si hawa watu hawa, si watu hawa. Kwa nishuke nimwambie boss buda. Ah, nishuke niangalie boss kabisa nimwambie. Yaani nimeona hapa danger kabisa. Bosi, nimeona hapa kuna danger kabisa. Nimeona watu hapa msituni hapa hivi. Nani kaingia kwenye msitu wetu huo? Tumfuate, mimi sijui bana. Bosi, twende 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 tumuone. Ah, bosi wewe niachie tu hawa hivi na wamaliza, ngoja tu niende hivi dakika moja tunarudi hapa. Au niamini, nakuamini buda, nenda. Sawa bosi, na waja nitoke. Hawa watanijua mimi ndio kusema nini. Hawajui ng'ang'aduma, yani Eddie Starboy. Hawa pia wanajiuliza, hivi kweli tujafika? Mbona tumetembea sana huu msitu wote, hatuoni ule mtu aliyotuambia? Ama tumepotea na sisi? Ah. Hebu tujaribu tu, labda hapa ni hapa tu mbele, twende tu, tusikate tamaa. Walikaza mwendo tu wakapotea, sijui walipotea na wenyewe pia. Naona kama wanatembea tembea tu huko msituni. Tunaona pia kikundi kingine hiki bado wanatembea tembea tu huko msituni. Nikitazama pia hapo chini naona kama kuna mtu ameanguka. Punde punde hapo. Naona kuna jambazi amemezea mezea mezea tu hapo kidogo kidogo hivi. Manzi sijui alianguka kaumia. Naona kama amechelewa kuamka chini. Naona kama anaamka sasa, wengine wamemwacha mbali. Hapo. We, hebu jilete hapa. Unacheka cheka aje? Simama, naongea na wewe. Mmefuata nini hapa msituni wetu? Kwani wewe ni wako? Nauliza umefuata kura zako, kura dek. Wacha tuone. Waye. Peleka kaya. Kura zako, kura wewe. Jamani kura zake. Hiyo wewe. Kuja kuja. Inda inda. Irpa. Kamwekelea moja tu chini. Wapi nguvu yawe yako tukura hiyo. Na tena nyingine kura hiyo. Fuck you. Akaambiwa simama na simama. Kura hiyo. Mbata. Kura hiyo. Fuck you. Maliziwa hapa. Kaondoka zake. Na hapa naona bado hao wanaelekea mbele. Wanaulizia, mbona simuoni mwingine hapa nyuma? Ameenda wapi? Ah, mimi nimechoka, njoo tukae hapa bana. Sasa wakiwa wanapumzika, naona hapo nyuma kuna jamaa na wamezea mezea, kumbe ameshamanda yule. Bado na wamezea mezea. Jamaa kakaa, kumbe bahati mbaya usingizi ukawapeleka. Kajamaa kakasikia, ngoja nikanyore hapa, nasikia kukojoa, nahisi yani kukojoa. Ah, mbona mkojoa uishi? Kidogo. We, hebu kuja hapa, kuja kijana hapo uone. Ah, we kuja nifuate tu, nifuate nikupeleke sehemu. Nifuate. Hivi bosi wewe ni nani? Nataka kunijua eh? Sawa, mimi ndio huyu sasa, mnijue kabisa. Umenijua? Unanijua? Pewa mbata kataa hiyo. Na yeye kakaliwa moja kura hiyo yako. Acha niwaachie mtazame wenyewe hapa yani. Kura yako yani umekumanda shenzi we. Alimanda hivyo namna hiyo tu. Sasa naona jamaa alipotelea msituni. Kurudi hao ndio wanashtuka. Eh? Mwenzetu yuko wapi? Pia mwenzetu amepotea bana. Eh. Hawa wanapotea aje? Wewe jamaa amka. Kimbele mbele wewe. Bana hao mimi nafikiri labda wametangulia mbele. Tunaweza ona tu hapo mbele. Hebu tuangalie hapa mbele labda wametangulia. Yu kama mmoja alipotea, wa pili tena amepotea. Bado anaendelea kutazama kama Wanaweza pata kilichowaleta msituni hapo. Ghafla wanaona kama kuna mwili hapo mbele. Jamaa anapita, yeye hamuoni. He, usi ndugu yangu huyu. Brother, kaka, amka bana. Mi ndugu yako bana, amka. Kaka, amka. Kumbe jamaa alishaga kitambo. Yaani hapa hawana lingine labda kumzika tu. Jamaa ishakufa kitambo, acha kusumbukana. Wakaenda sasa, wakaamua kwenda kumzika. Shida ilitokea tu, iliwashika ghafla kidogo. Kumbe kuna jamaa anamnyemelea nyemelea tu. Jambazi mwenyewe anawanyemelea nyemelea tu. Kafuata upepo, yani kama ubendea fuata upepo. Ako nyuma yao wenyewe hawajui, wako na makazi yao kwenda mbele. Jamaa analia, kaka umeniacha. Kaka umeniacha kabisa yani. Ila kaka ashakufa, hakuwezi kukusikia bana. Tumzike tu. Yaani hapa makazi tu ni kuendelea tu, tufuatie ule mzigo tulioagizwa. Hakuna shida maana ya kulia. Jamaa mwenyewe kumbe amejificha hapa, anasema ati nyie ni mboga zangu nyie wote. Hakuna mwana anaweza nipiga hapo ngumi, mkono najua. Siogopi kitu chochote. Aisee, twendeni sisi. Hakuna kitu tunachofanya hapa nyuma. Inabidi tutangulie tu mbele, twende tu, tuelekee mwelekeo wetu hakuna wewe. Jamaa kenyewe kadogo kingine kakadondosha kitambaa hapo hivi, naona kama kamedondosha kitambaa. Kidogo kufika kule mbele. Naona kama anawaza, nimedondosha kitambaa ama vipi? Ndo kile, ngoja nikachukue hapa. Naona kama nimekiangusha tu hapa. Kwenda kuinama anachukua. Jamaa amefika kamshika mkono. Wewe anamuuliza, we nani? Sasa we dogo utanifanya nini? We vipi? We dogo unaitwa kwenda kumpiga mbata kakinga. Naye kamzaba wapi? Kamshika wapi? Kamgonga ngumi moja, akasema kumbe kadogo kakukurufi hivi. Ngoja kaone. Kakashika mara moja tu hivi kakaweka chini. Nyiga shingo yani kabisa. Kakavunja. Kuna lingine tena hapo. Ngoja nisonge mbele. Shenzi. Kadogo kadogo hivi kananitengenezea hasira hapa bure tu. Ngoja nifange nisonge mbele. Hawa nao kufika hapa mbele. Jamani najiuliza mbona tunapungua tu, tukienda tunapungua. Hivi vipi? Oya. Mbona tumebaki watatu? Jamaa kajificha hapo hakuonekana hata. Huyu jamaa hebu turudi hapa tu nyuma tumwangalie. Labda hata ameenda haja ndogo tu. Jamaa anazunguka tu na mti hakuonekana. Jamaa anarudi. Ghafla mtoto anashikwa hapo nyuma. Kupiga yowe, hawa akasikia. Kageuka. Ngumi. Walimwekelea mmoja tu. Wakashika mtoto akainua. Jamaa anasema kumbe nyie wajinga, hamnifahamu. Kwani wanyamazishia hapa msikie sasa uzito wa huyo jamaa. Anawaambia nyie sasa saizi yangu. Uje tu. Nawatafutia namna ya kuwa shaba wote, yani na wazaba wote yenyewe. Kula yako, kula yako wewe. Na wewe kula yako. Nenda huko chini wewe. Hebu ngoja DJ Mwamba apumzike kwanza. Atarudi baadaye.
Jamaa aliwezwa bana. Kawekwa chini. Kumbe kaka dogo sio mchezo kabisa. Ila naye pia alimweza yule jamaa. Naona kulitokea vita kabisa hapa kali. Nyinyi wenyewe mmejionea. Amesema wewe zinishinda ngumi hapo, yani anampiga kichwa. Kichwa. Jamaa wapi? Kamgonga mmoja tu akasilai. Akamwambia dogo twende, achana kulia, huyu jamaa ameshakufa. Twende tu, tumebaki wawili. Tujisaidie. Ghafla huyu kusimama akasema, "Oh, niende wapi? Ngoja niambie boss bana, nimewezwa. Na yeye ajiandae tutoke wote." Kaanguka chini akasema, "Oh, wanakuja." Hamna. Ngoja nikamwambie boss hapa. Naona kuna mwili wa jamaa fulani wa kwanza aliyokuwa mbisha aliuawa. Naona kama kuna mwili wake hapo hivi. Naona kama kuna kikundi fulani kinakuja cha kale kamanzi. Kufika hapa jamaa anaogopa, akasema wewe tangulia, naona kama kuna mtu amelala pale. Ah, wewe tangulia. Manze ngoja mimi nitangulie, kwani nyie mnaogopa nini? He. Mbona huyu jamaa wetu huyu si huyu jamaa yule mbishi? Na amekuwa nini bana? Amelala? Hebu ngoja nimwamshe. Manze akasema ngoja nimwamshe kwanza. Kamwamsha, namuita wapi? Namwamsha wapi? Akasema huyu jamaa huyu kama ameaga huyu. Huyu ameaga. Hebu nimwamshe tena. Jamaa, amka bana, amka. Wapi? Akasema huyu jamaa ishakufa. Sasa inabidi tujitawanyisha hapa hivi tuangalie nini mbaya na huyu jamaa. Au ni kipi kilimuua? Watu tujue ni kipi kilichomuua sasa. Naona kama amejitawanyisha wote. Naona kama kule ka jamaa ndio kanaenda kwa boss wake sasa. Kanapeleka taarifa kameweza. Ya boss, mimi hapa nachoona twende wote juu naona hapa kama hali imekuwa ngumu. Nani twende? Sasa shida nini? Mimi siogopi, twende. Jamaa anajiamini kinyama, yani kinyama kabisa. Anajiamini kabisa. Naona kama wanaanza sasa speed yao. Hao jamaa kufika hapa anasema aje sasa tupitie wapi? Hao wameenda wapi? Kidogo huyu manzi anatazama hivi kushoto, anaona kama jamaa wanakimbia. Hebu tutazama wale watu wanajificha pale, hebu tuwacheki wakina nani hao. Hao ni watu wa aina gani hao wanaojificha hapa kwenye msitu? Sasa kabila wafuate nyuma. Jamaa na wenyewe hawana habari, wanafuatilia tu wale manze wako, wale jamaa waliotoroka wale. Na manze wakaamua kuwafuata nyuma nyuma, wanakembea kembea nyuma. Oya, hivi wameendea wapi? Wameendea huku juu. Hebu tuende na hili njia. Wewe tupandishe na hili njia tuone kama wameendea hapa juu. Kabidi wafuate. Naona hapa kuna vidogo vile vyenye vilitengana nao. Kidogo naona kama kule jamaa wameanza kuwanyemelea nyemelea hapa. Wakawacheki hawa hapa hivi vitoto. Sasa boss anauliza hivi vitoto ndio umeniitia mimi? Hawa tunapita nao moja moja tu. Ngumi wapi chini? Ngumi chini. Kafuata yule. Yule tu ni wa kunyonga. Kashikwa kanyongwa shingo, kavunjwa. Kaambiwa huyu amesha kufa, wewe achana naye. Ah, acha nimalize. Wewe acha tu simkanyage. Naona sasa kama amekutana na kikundi kingine tena, che, Ng'ang'aduma. Akamwambia nyie ni rika yenu. Sasa unaogopa nini? Hebu nyigote kwanza. Jamaa anamwambia kwani shida nini? Mbona mmejipaka marangi ya kijani? Na wewe mbona meno yako makubwa unaonyesha nani meno? Ya wewe tulia. Sasa unaweza nifanyia nini? Unaona tu suruali umevaa nguo nyekundu afikiwe mkundu. Kaanza vita. Sehemu ya vita kama muhimu unaniambia na nyamaza kidogo mwamba. Jamaa aliweza kafunjwa shingo, maliziwa ngumi. Naona kama boss anasema eti sasa wewe sio rika yangu. Ng'ang'aduma anasema hapana, wewe ni mkubwa kwangu, nisamee kwanza. Sikuachi.
Mnene, hebu niachie huyu jamaa, nadaisha wewe sio rika yake, mniache. Ng'ang'adu, hebu kuja kwangu sasa. Ng'ang'adu anatoa meno yote kabisa. Anasema mimi nitakung'ata, wewe njoo ning'ate tuone. Nitakung'ata wapi? Nitakung'ata wapi? Teke. Kapewa zake sana. Anashindana na Oing'ari. Ahori nguruwe takataka. Kamwazizia tu. Wakaanza mwendo. Naona kama kuna mvua imeanza kunyesha. Sijui kama watafaulu mission yenye wanataka wamalize hawa wanafunzi. Kidogo anakutana na huyu jamaa, aka ndo kamekugonga aka. Eh, aka bosi, ngoja nirudie nako. Jamaa anamwambia, "Oh, umenirudia tena." Akatoi kwenda kustuka, kumbe wameanza kupigana mbio nyumbani. Jamaa wanafika, mbona wanashangaa pia wenyewe, mbona hawa wanapigana vipi? Tuingilie ama wapi? Tuache. Manza akasema hapa hapa lazima tuingie, mnisaidie. Mbona mnisaidii nyewe mmesimama hapo? Hebu njoo mnisaidie. Kaongwa moja akasema oh, hao akasema hao kumbe wako serious. Wakaingilia hapa sasa, ni mfano wa ngumi, ni mchanganyiko yani. Hebu ngoja tuone sasa ngumi ilivyoenda hapa hivi. Jamaa mgumu huyu anakongwa hahisi hata chochote. Kagongea kari wapi? Ndio hiyo kagongea wengine wapi? Hasikii yoyote. Anasimama tu ako mzima mzima. Kajamaa kanang'ang'ana na kamanzi aka lakini kana uwezo. Manze kaekelewa moja. Kasema ho, hata ningerudi nyumbani. Kasimama bado kapampana kabambana. Kwa tuone nani nani ataipuka hapa mshindi. Naona kama manzi pia wanaezana. Hebu ngoja ninyamaze kidogo ninywe maji. Manza alivyoona amezidiwa alitimua mbio. Ah, wakasema tumwachi. Wewe achana na huyo amekufa, twende. Mbio yenye iliwarudisha nyumbani. Angejua mapema wangesingia huo msitu. Anakimbia nawaza tu hata ningejua nisingeenda. Manza alifuatiliwa yani hadi kijijini, naona kama amefika kwa kijiji fulani. Ni kama wanakaribia kufika nyumbani. Jamaa wako nyuma bampa tu bampa. Jamaa anafuatiliwa yani noma. Jamaa Manza akaingia kwenye nyumba fulani akaulizia, "Master kweli yumo?" Hayumo. Kuondoka anakutana na master. Anaambia master, hapa tumevamiwa. Nini? Tumevamiwa na nani? Jamaa wametunyang'anya hapa, yani wametumanda wote. Wamewamanda aje? Mbona wewe upo? Wengine wamemalizwa wote. Wote, hebu tuende tuone jamaa. Kurudi tu hivyo wanakutana hapo. Si kicheche sio kicheche. Master ni hawa hawa. Hawa? Eh, ni hawa. Oya, mbona unanipita hivi? Mbona unamanda hawa watoto? Eh, jamaa kakaanza kuruka ruka kanasema master huyo mbosi huyo ni size yako. Mbosi anamwambia wewe kuja hapa, acha kuogopa. Mimi sipigani saa hizi. Ah, bosi anamwambia kuja. Master anamuuliza wewe mbona unamanda? Wewe uniwezi. Anajiamini kinoma. Wakaanza na sasa. Hebu ngoja ninyamaze kidogo sasa. Right. Manze pia ni kababe. Yu kama kale kajamaa kamemwogopa kinoma. Kamanze kalimfundisha funzo kabisa. Kawekelewa moja chini. Ya. Yaani anamwogopa kinoma. Kanaruka anasema, "Oh, mimi imenileta hapa." Anahisi hata kukimbia, anasema anamwogopa bosi wake. Bosi naye anapambana kinoma. Yaani naona hapa namaanisha hapa, yaani tuko mwisho mwisho wa sinema tu. Tunamalizia. Manza anafuatilia huyu jamaa, jamaa ameogopa kinoma. Manza anasema sasa huyu naye nitapigana naye aje. Kasimama anamwambia, ah, wewe mkamu unaniboya tu.
Sasa ameanza kuzidiwa. Anasema hapa siachi. Yaani hapa lazima tumalize mission yetu. Na Master anasema hapa siachi na mimi pia. Kamwekelea. Che, che, che. Entraf kidogo. Na msamea hapo hivi nimeharibu entraf kidogo. Ni nguvu za umeme. Sasa naona kama master amewashinda. Anaita jamaa, hebu jilete mwenyewe, nisikufuate hapo, jilete. Jamaa kameogopa, we jilete nisikufuate, we timuka basi nione. Jilete. Alibidi ajilete mwenyewe. Alizabwa zake. Alizabwa zake. Chini. Kaambiwa mbona umeteza watoto sana. Kamando namna hii. Kavunjwa spinal cord. Kamando chini. Sasa mwalimu akalivyomaliza kazi, akamalizia mwanafunzi. Vipi wengine wapo? Hapana, nimebaki mimi mwenyewe. Ah. Jamaa kaanza kucheka tu. Baki mwenyewe. Anashindwa ataambia nini wazazi. Kidogo akaona kama kuna kamanze kanakuja. Akamuuliza umebaki wenyewe, mbona naona hapa kuna jamaa anakuja? Hebu njoo. Njoo uone. Alivyokuja akamwambia, mbona naona kama kuna mtu anakuja pale? Hamna mwalimu, ni yule tu mwenye alibaki, yule mmoja tu. Hakuna mwingine? Eh, ni huyo tu. Ai ai ai. Alishindwa kinyatenda kuambia wazazi, akachoka ghafla sasa. Anasema ataambia nini wazazi? Sasa naona kama movie yetu inaelekea kuisha. Kama mnataka kufollow, mfollow venye mliona pale mara ya kwanza, namba ya simu, pia jina la YouTube. So tuna movie kali kali kama hii ndio imetoa 2024. Kuna nyingine pia sio hii tu. Pia naomba mnifollow kabisa.